Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo katika darsa letu la mafunzo ya Biblia wasiopewa wa Kristo, tutazungumzia tena mara nyingine maudhui kubwa sana: Ukristo ni upagani. Baada ya kuonesha juma iliyopita kwamba Bwana Yesu Nabii Isa haujui Ukristo, basi leo tunataka kuonesheni kwamba Biblia yafahamu kuwa Ukristo ni upagani. Kwanza tukubaliane jambo limoja, maudhui hii haitopita upande wa ndugu zetu wasio Waislamu, kwa sababu Ukristo ndio dini yao na wafahamu kwamba ndio dini iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio dini ya Bwana Yesu. Lakini kumbukeni kwamba tumeonyesha kwamba katika Biblia nzima Yesu hajaitwa Mkristo wala hajawaita wanafunzi wake kuwa Wakristo, bali alikataza, hakutaka kutangaza sifa ile ya Ukristo. Sasa jiulize swali, aliyeleta Ukristo ni nani? Ukristo umetoka wapi mpaka leo uwe dini? Kwa kukusaidia ndugu Mkristo, fahamu kule ilikotoka dini yako na kwa nani imefunza dini yako. Basi soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 25 mpaka 26 inayosema:
Kisha Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona, akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aya hii imekuja kutufunza ni watu gani, ni nafasi gani, ni nyakati gani watu wameitwa kwa mara ya kwanza jina la Ukristo. Kwanza ilikuwa nje ya Israeli, katika mji wa Antiokia. Leo ni katika nchi ya Uturuki, Turki kule ndiko watu wa kwanza wameitwa Wakristo, na wameitwa Wakristo kwa mafunzo ya Sauli na Barnaba. Hapa ni miaka 10 na zaidi Bwana Yesu aishapaa mbinguni, hayuko duniani. Wale walioitwa Wakristo si wanafunzi wa Yesu, bali ni wanafunzi waliosoma mwaka mzima chini ya mafunzo ya Sauli na Barnaba. Kwa hiyo Sauli na Barnaba ndio waliounda dini inayoitwa Ukristo. Watu wa kwanza kuitwa Wakristo si wanafunzi wa Yesu Kristo, bali ni wanafunzi wa Sauli na wanafunzi wa Barnaba. Na Ukristo umeanza miaka takriban 15, yaani miaka zaidi ya 10 baada ya Yesu kuondoka. Ikiwa Ukristo ilikuwa ni dini ya Yesu, basi ungekuwa Ukristo uko pale Yesu yuko duniani na mwaka mmoja baada yake mpaka leo. Lakini kwa nini Ukristo ulisubiri miaka kadhaa Yesu aondoke duniani? Ni kwa sababu Ukristo si dini ya Yesu. Na Ukristo ungekuwa ni dini ya Yesu, basi ungeanza pale Israeli, Nazareti, katika miji ya Falastini, Yerusalema na mingineo ambako Yesu kaishi na kafundisha, ambako wamemfuata Yesu. Lakini kwa nini Ukristo uanze Uturuki, katika dola la Kirumi la Magharibi, ambako hawakumkubali Yesu, ambako hawakumtaka Yesu, kwa mafunzo ya wale wasiokuwa wanafunzi wa Yesu? Hii ni moja kwa moja alama ya kuonesha kwamba Ukristo si dini ya Yesu. Lakini kwa nini nasema Ukristo ni dini ya upagani? Sababu ziko kwenye aya hii hii, na sababu wazifahamu Wakristo wenyewe. Ukasoma aya hii unagundua kwamba watu wa kwanza kuitwa Wakristo walikuwa ni wanafunzi wa Sauli na Barnaba.
Ukamuuliza Mkristo yoyote Sauli ni nani, Mkristo atakwambia kwamba Sauli ni Paulo. Kabla yake kuokoka, alipokuwa mpagani alikiitwa Sauli, na alipookoka ndio akaanza kuitwa Paulo. Kwa hiyo Sauli ni mpagani na Paulo ni mwokovu, lakini jamaa huyu huyu ni mtu mmoja. Na alipounda Ukristo kama inavyosema kwenye aya hii ya Matendo 11:26 alikiitwa Sauli. Kwa hiyo mpagani Sauli ndiyo kakaa na watu kwa muda wa mwaka mzima akiwasomesha somesha maneno, na wale watu wakaitwa Wakristo. Kwa hiyo dini yenu Wakristo imeundwa na mpagani, na ndio maana ni dini ya upagani. Na huku Ukristo kuanzishwa na mpagani, Ukristo kuanzisha nje ya ardhi aliyokaa Bwana Yesu kuliwapeleka wafuasi halisi wa Bwana Yesu kuukataa Ukristo. Wayahudi, watu wa Nazareti, watu wa Betlehemu, watu wa Yerusalemu hawakumkubali Paulo na Ukristo wake kwa sababu walijua ni kitu cha upagani. Ndiyo utasoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 5 mpaka ya 6 ikaeleza habari kama hii.
Hata Sila na Timotheo walipotelemka kutoka Makedonia, Paulo akasonga sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakung'uta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu. Mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Aha. Paulo alipokuwa akiwakuta Mayahudi na kuwaletea habari ya Ukristo, Mayahudi hawakumkubali, wamemkataa, wamempinga mpaka kukufuru katika msimamo ule wa Paulo. Wao wamekufuru kabisa. Paulo akawa anawaambia, na kuacheni ninyi Mayahudi, naenda kwa mataifa, naenda kuwahubiria Warumi, Wakongomani, Wanyarwanda, makabila nyingine, wakati Yesu ametumwa ni kwa Waisraeli na dini yake imekubalika na Waisraeli, si hii ambayo Paulo amekuja kuiunda nje ya Israeli kwa Warumi, kwa mfumo wa Kirumi, ili aweze kuwapoteza watu. Na sababu iliyowafanya Wayahudi kumkataa Paulo ni kwa sababu walikumbuka kwamba Yesu alikataza watu wasimtangaze kwamba yeye ni Kristo. Na Paulo mfumo aliokuja nao wa kufundisha dini yake ilikuwa kutangazia watu kwamba Yesu ndiye Kristo. Na Mayahudi hawakukubali hilo kwa sababu Yesu kawakataza wanafunzi wake wasimtangazie mtu yeyote kwamba yeye Yesu ndiye Kristo. Na kumbukeni katika darsa iliyopita tumekuelezeeni tahadhari ambayo Yesu kawapea wanafunzi wake. Aliwaambia, tahadharini sana mtu asije kuwadanganya. Kuna wale watakaokuja nyuma yangu watawapoteza watu wengi na watawatangazia watu ya kwamba mimi ndimi Kristo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anatabiri wabaya wale ambao watakuja kuleta mafunzo kwamba Yesu ndiye Kristo, alikuwa akiwatahadharisha wanafunzi wake na Paulo ambaye amekuja nyuma ya Yesu na akaja kutangaza kwamba Yesu ndiye Kristo. Na alhamdulillahi, Waisraeli wanafunzi wa Yesu halisi wamekataa kumfuata Paulo. Paulo akaenda zake kwa mataifa na kuwapoteza watu wengi, hata kama amewapoteza pia baadhi ya Waisraeli. Kwa hiyo Ukristo si dini ya Yesu. Ukristo ni dini iliyoanzishwa na Sauli. Sauli yule ambaye ni Paulo aliyekuwa ni mpagani, na Wakristo wote duniani wanakubali hili kwamba Paulo alikuwa mpagani akiitwa kwa jina la Sauli, na lakini hawajafundishwa kwamba alipounda Ukristo alikuwa bado anaitwa jina la Sauli. Muulize swali hili pasta wako, shemasi wako, kasisi wako, askofu wako, padiri wako, papa, nabii, mtume, kwa sababu siku hizi Wakristo mna manabii na mitume na wachungaji. Kwa nini Ukristo uanzishwe na mpagani alafu sisi Wakristo tujiite sisi ni waokovu? Je, Mkristo ulijua hili? Asalamu alaikum.